Naomba kupita kidogo.
Manoma tena vile vile Manoma. Manoma vile vile tena. Manoma tena hivyo hivyo.
Sina maneno Abdallah. Hao ndio viongozi wa makocha Tanzania, wapo ndani ya nyumba kuangalia vipaji ndani ya Machimo Babu, kisima cha burudani. Bila kusahau tuna watu mbalimbali pia wapo.
Hapo.
Raundi ya pili imeisha. Raundi ya tatu imeisha.
Nasubiri matokeo. Chui wa Kusini alikuwa red corner, Kiko Mandonga alikuwa blue corner. Mshindi kwa pointi chache ni red corner.
Tuko na Chui wa Kusini. Tulisikiliza tambo zake za kwanza kabisa. Akajigamba pale kwamba 1 2 3, na tunakumbuka pambano la mwisho kabisa lile la nyuma alimpiga mpinzani wake. Oh, leo imekuwaje mwanangu, umeshinda kwa pindi chache?
Leo mwanangu, lengo lilikuwa sio mzuri, ila nashukuru Mungu kwa sababu yote ni matokeo, ila lengo lilikuwa ni KO mbaya. Ila mtoto kwa kuwa akacheza ngumi mzuri, kaingia kwenye formula ambayo hakuwa ameitegemea. Nadhani mwanzo alikuwa amemkimbia Dala, ila nikamwambia Dala bado utamkuta kwa jina jingine. Leo amelikuta jina Chui wa Kusini. Sina la zaidi la kumwambia, aendelee kufanya mazoezi.
Ni kitu gani kabisa kikubwa ambacho, maana nimeona kabisa mwanzoni pale kama mambo yalikuanza kuwa mabaya, lakini baadaye nikaona kuna vitu unabadilisha. Je, ni kocha au wewe mwenyewe labda technique zile?
Hamna, mimi naamini hata ukitaka kwenda kuoa lazima uanze kutongoza. Huwezi kwenda kuoa tukafika ukamchukua mtoto wa mtu ukaondoka naye. Lazima utongoze ili uelewane naye mwanamke ili uweze kumchukua kutoka kwao. Nimeweza kumtongoza mtoto raundi ya kwanza akadhani kwamba hii ni moto mdogo. Ila ninachomwambia zaidi, alichokuwa amekitegemea kile sicho alichokuja kukutana nacho. La zaidi ninachomwambia bwana, huyu ni kocha wetu wa kwanza kumfundisha ngumi. Anaanza ajabu kwa huyu kocha. Sipendi kumwambia maneno mengine, ila anachomwambia huyu kocha aliyemuona mbaya kwake leo ndo aliyemuonyesha kwamba mimi ni mzuri zaidi kuliko kocha aliyemfuata.
Bwana.
Kwa zaidi sasa mwambie kama anaweza kutaka kupata ufundifu zaidi arudi jimu ili akubali kumuongoza mimi. Mimi ni team captain kwake. Aje zaidi, mimi nitamfundisha jabu na right. Ajui ngumi mtoto, anakurupuka, amekutana nacho alichokuwa ametegemea leo kukikuta.
Bwana, jamaa anasema hajui jabu wala light. Bwana wewe mtazamaji utaangalia mwenyewe. Je, hajui au anajua? Mimi siongei sana. Bwana hongera sana, au sio?
Asante sana.
Pamoja sana.
Endelea.
Msaidizi, pembezoni mwa ring. Raundi ya pili.
Hii ni buti ya tano. Watanase na Sizo Patrick. Watanase kwenye red corner. Na blue corner ni Sizo Patrick. Buti ya tano, buti ya sita ni
Red corner alikuwa Matenasa, blue corner Sizo Patrick. Mshindi kwa pointi chache 40-39 ni Matenasa. Red corner.
Watu wanaendelea kupigwa vitasa, yanapigwa mawe, hatari sana. Leo tuko na mwamba kutoka wapi?
Kutoka Mbezi madukani.
Mbezi Madukani. Unalizungumzaje pambano la leo? Maana naona kama mpinzani wako kama amelalamika hivi, kama ameonewa.
Pambano leo lilikuwa na changamoto kutokana na yule mpinzani yupo kwa kocha, wanajidai kambi ngumu kwa Moma. Sasa kama yupo kwa Moma anakuja huku atachukulia hatua huku ile nyoro nyoro. Sisi tumekuja kuonyesha kazi. Yaani sisi tumekuja kumuonyesha kama wewe sisi hatufagilia Moma, hatufagilii nani yoyote naye kutana naye mbele yangu mimi napiga. Yaani napiga ila pili nishapiga mtoto nje, nishapiga mtoto nje bata bata huyu hapa wa Mbezi nishampiga. Sasa hivi nataka niwapige watoto wa mjini sasa hivi. Yaani yeye kuja huku nishapiga, nataka niwapige watoto wa mjini sasa hivi.
Bwana. Naona shangwe hao wote, shangwe ile vibe la hapa mingoma yote wa kwako au?
Utawala.
Hatari sana.
Utawala tena sasa utawala.
Unawaambia nini watoto wa nyumbani kwako pale?
Mimi walinituma kazi mtaani kabla sijatoka kuna watu washaniita Mandonga Mandonga Mandonga, nikamwambia mimi sio Mandonga.
Bwana.
Mimi Watenasa. Hapa nakuja kuonyesha kazi kama Watenasa. Wenyewe hawajaamini wakitaka simu hapo.
Kama tena.
Hata ukinipigia simu wa Mandonga pambano saa ngapi? Naambia twende ukaone kama mimi Mandonga au mimi Watenasa.
Lakini tuzungumze kidogo, mpinzani wako kidogo alikuwa naye yuko fiti kidogo. Kuna vitu vimeingia.
Yupo fiti, kambi ngumu, anatokea kambi ngumu yupo fiti. Ngumi lazima upigwe, lazima upigwe. Na wewe upige. Hakuna ngumi unafika unampiga mtu mpaka raundi zote ziishi. Ila uvumilivu tu ndio unasaidia.
Basi pamoja sana mwanangu. Hongera sana. Pamoja.